So takriban miaka 4 na miezi kadhaa imepita toka imetoka rekodi ya kwanza ya kumtambulisha Hamisa as a solo artist, ilikuwa ni Madam Hero, na hii ni rekodi ambayo baada ya kufanyiwa interviews tofauti ilikuja kujulikana kwamba aliandika hii rekodi alikuwa ni msanii wa Bongo Flava Foby. At the same time alishiriki kwa asilimia kubwa kwenye production ya hii rekodi, kwenye kumsaidia msanii ambaye ni Hamisa kuwakilisha mashairi kwa usahihi wakati anarekodi huu wimbo. Na Foby, as you people know, ni msanii miongoni mwa wasanii wazuri wa Bongo Flava ambao anaweza kufanya production, at the same time ana compose melodies na anaweza kusaidia pia kwenye kuandika. So baada ya hapo Foby alifanyiwa interviews kadhaa na aliulizwa lini utafanya collab na Hamisa, does she wanna do a collab with you? So mwanzoni alikuwa na sita kujibu, but mwisho wa siku akasema kwamba hawakuwa na maelewano mazuri kwa sababu Hamisa alikuwa anamkwepa, alikuwa anamavoid na alikuwa hampi collab ambayo waliahidiana kwamba baadaye atakuja mpa. Well, mimi ni miongoni mwa watu ambao labda ni sikujua kwamba tayari mambo yalikuwa yameshafika huku kwenye kublokiana Instagram. I didn't know kwamba Foby alikuwa blocked na Hamisa.
Actually Foby alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walizungumza sana hii issue, na Hamisa kujiweka pembeni na mchongo huu hapa, aliamua kumblock Foby Instagram kimya kimya. Nafikiri hata huko kwenye namba pia alikuwa hampati, kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote ya kuweza kumpata Hamisa Mobetto.
So Foby ni miongoni mwa wale wasanii ambao if he has a problem ataandika online, na kama ana jambo ambalo anataka kushare pia na watu wake ataandika tu online. Nakumbuka one time alikuwa anamzungumzia sana Zuchu. I don't know what he was promoting, but alikuwa anamzungumzia Zuchu. This time anamuomba Mobetto am unblock kupitia Instagram, na ameandika kwenye IG story yake kama Mobetto unblock me please, 3 years now, picha zako kali ambazo nilikuwa naanza kuzizoea sasa hivi naziona kwenye peji za watu. Nimemiss comments na likes zako pia. Hebu tumalize haya, ni ya dunia mama. Hakuna mtu alikuwa anakupenda na kukutakia mafanikio kama mimi, na unajua wewe ni Madam Hero. Let's end up this please. Umeona bana, huyo ni Foby akamtupia pale emoji za love na emoji za roses. Basically anachokisema ni kwamba mabifu yao yaishe na wanaweza wakaendelea kuwasiliana kama wasanii wa kawaida, na mambo yao ya kunyimana collab na kunyimana kiki wayaache, si ndio?
Hamisa yuko online, nafikiri swala hili atakuwa amekutana nalo kwa kipekee kabisa. Sijajua tu reaction yake itakuwa ni ipi, lakini naamini atakuwa tayari ameshaiona. Dada yetu tunazidi kumwombea pia Foby msamaha, japo hatufahamu nini hasa kiliwakuta, lakini msamehe na muendelee kufanya kazi kama hapo awali.
So baada ya kushare ujumbe huo akaongeza ujumbe mwingine. Foby akaandika, ukifanikiwa mfanikishe na mwingine, tukifanikishana tutafanikiwa zaidi, na alama of course ya asante. So basically what he's trying to say is mainly kusaidia wewe ukafanikiwa. Sasa maybe it's your turn to help me back.
Actually Madam Hero mpaka sasa hivi ina views zaidi ya milioni 2 YouTube ikiwa na miaka 4 tangu itoke, na haya ni mafanikio makubwa sana kwa msanii kama Hamisa Mobetto ambaye kulikuwa kuna uandishi wa Foby humu. Ukipita kwenye YouTube channel yake ina subscribers zaidi ya 200,000 tu, lakini wimbo huu unaonekana kuwa na mafanikio makubwa, moja kati ya nyimbo za Hamisa ambazo zimeenda sana. Huwezi jua pia mafanikio haya yanamsumbua Foby kwa kiasi gani. Maoni yako ni muhimu, unataka walimalize hili, tuandikie hapo. Foby atumie njia gani rahisi kuweza kumaliza hii sintofahamu iliyoko baina yake na Hamisa Mobetto. Asante kwa DSTV na Samaki Samaki.